Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, Profesa Kitila Mkumbo Mbunge, amesema hatua ya benki ya NMB kuamua kuja na mikopo ya elimu kwa riba nafuu itakwenda kutatua kero ya mikopo kwenye elimu na kuipunguzia mzigo bodi ya mikopo, huku akizitaka taasisi zingine kuiga mfano huo. Profesa Mkumbo amesema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa NMB Education Loan, yaani mikopo ya elimu ya NMB iliyofanyika jijini Dodoma na kuzinduliwa na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda.
Mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu haijawahi kutosha hata siku moja. Tunaweza tukalumbana sana hapa tukasema kuna watu hawapati, wengine wanapata, lakini ukweli ni kwamba bajeti ya kuhudumia mikopo ya elimu ya juu haitoshi. Na haitoshi kwa sababu kwa siku zote tangu tuanze mtoaji amekuwa ni serikali kuu. Kwa hivyo jambo hili linakwenda kwa kiasi kikubwa. Nilikuwa nasikiza ni shilingi bilioni 200. Maanake tayari kama tutaweza kuwashawishi wazazi wakachangamkia fursa hii, itapunguza sana mzigo kwa upande wa bodi ya mikopo. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo kubwa. Jambo la pili ni muhimu kuelewa kwamba katika elimu, kwenye ngazi zetu, elimu ya awali na msingi, sekondari na elimu ya juu, ngazi muhimu sana kuliko zote ambayo serikali lazima itumie fedha nyingi ni ngazi ya chini. Kwa maana ya elimu ya awali na elimu ya msingi ikifuatia na sekondari. Kwa sasa ukiangalia bajeti yetu ya sekta ya elimu tunazungumzia trilioni 1.7 hapo. Asilimia 39 takriban inakwenda kwenye elimu ya juu. Na kwenye elimu ya juu tunazungumzia hizo karibu shilingi bilioni 660. Ukweli ni kwamba asilimia 66 ya fedha hizo, sio asilimia 66, asilimia 87 ya fedha hizo zinakwenda kuhudumia mikopo, takriban bilioni 573 hivi. Kwa hivyo fedha iliyobaki ni chini ya bilioni 200 kwa ajili ya kufanya mambo mengine kwenye elimu ya juu ikiwemo utafiti. Na ndio maana tunapambana mpaka leo hatujaweza kufikia lengo ambalo tumeliweka kwenye mpango wa maendeleo kwamba angalau tutumie asilimia 1 ya GDP yetu iende kwenye utafiti. Hatujafikia kwa sababu bado tunatumia fedha nyingi sana inakwenda kwenye kuhudumia mikopo ambayo kimsingi ni consumption. Hata ukiangalia bajeti ya Profesa Mkenda ya mwaka jana, takriban asilimia 66 bajeti ya maendeleo walioitenga pale ni kuhudumia mikopo ya wanafunzi. Kwa hiyo hili, Madam Ruth na bodi yako ya NMB, inaweza ikawa nyinyi mnafanya mkadhani mnafanya jambo la kawaida la kibiashara la kibenki, lakini sio. Hili jambo ambalo mlifanya hapa, mnatatua tatizo kubwa sana katika mfumo wa elimu Tanzania. Na kwa sababu hiyo mimi binafsi kwa kweli, kwa niaba ya spika ambaye amenituma kuja hapa, tungetaka kutoa wito kwa mambo mawili matatu. Moja, benki zingine na sekta zingine za fedha, hakuna ubaya kuiga jambo zuri, kwa sababu NMB wametueleza afisa mtendaji mkuu hapa na yupo correct. Kwanza, sifa ya kwanza, uwe mtumishi wa sekta ya umma ama sekta binafsi, lakini lazima mshahara wako uwe unapitia wapi? NMB. Na haitawezekana watu wote wawe kwenye akaunti za NMB. Kwa hivyo tuombe mabenki mengine yaige fursa hii, yafungue dirisha la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania waweze kupata mikopo kupitia benki zao na taasisi za fedha. Na hivi ndivyo inavyofanyika duniani kote. Duniani kote anayetoa fedha za mikopo wanafunzi sio serikali pekee. Serikali ni sehemu tu ya watoaji. Kwa jambo hili tuwaombe sana wenzetu ambao wapo katika sekta ya biashara walione kwamba wana nafasi nzuri ya kutoa hili, kwa sababu at the end of the day wafanyakazi wenu kina Ruthi ndio wao wanaosoma katika vyuo vikuu. Kwa hiyo mnaandaa wafanyakazi wenu wenyewe. Wito wa pili ambao tungetaka kuomba NMB, msije mkaiga mtindo tulionao serikali kupitia kwa kina Badri pale, kwamba wanaopewa mikopo ni wanaokwenda kwenye higher education institutions, na tumedefine pale, maana yake vyuo vikuu huko wanaosoma degree. Lakini kwa kweli kwa ujenzi wa uchumi wa viwanda tunahitaji sana kada ya katikati, skills kada. Kwa hiyo tuwaombe Tuwaombe msije mkaiga wenzetu hawa, hebu pelekeni fedha vijana wetu ambao wanasoma katika vyuo vya kati na Wizara ya Elimu wanafungua mavyuo ya ufundi mengi. Sasa bila kutoa hii mikopo tutafungua kule, zitakuwa white elephants. Kwa nadhani ni jambo ambalo ni muhimu. Na la mwisho hili nataka kutoa wito kwa wazazi wenzangu na walezi. Moja, lazima tubadilishe mindset. Hizi fedha ambazo wanafunzi wanazipata za elimu ya juu sio za bure, ni mkopo ambao lazima baadaye warudishe. Kwanza tuelewe hilo kwamba sio fedha ambazo zinatolewa kwamba ni ruzuku. Hii sio ruzuku, ni fedha za mkopo ambazo baadaye tunatarajia mwanafunzi atakapoanza kupata kipato chake aweze kuzirudisha. Kwa hiyo hili ni muhimu wazazi na walezi tukalielewa. Lakini la pili, kwa window hii ambayo imejitokeza sasa, sio lazima mzazi wakachukue fedha kutoka serikalini ili tupunguze pressure kwenye bodi ya mikopo. Kwa hiyo hizi bilioni 200 tutafurahi sana sisi kama bunge mwaka kesho tunapokwenda kwenye budget, taarifa waziri wa elimu atueleze kwamba katika bilioni 200 zimechukuliwa zote na mpaka zimepungua, ili sisi tumuombe spika akae na hizi benki awaombe waongeze fedha. Tutasikitika sana mwaka kesho tuwaombe shilingi bilioni 200 zimebaki kama zilivyo. Kwa hiyo hili ni wito kwa wazazi wenzangu na walezi, tuchangamkie fursa hii ili tupunguze pressure kwenye bodi ya mikopo, ili fedha nyingine za serikali ziende kwenye matumizi mengine, hasa ngazi ya elimu ya msingi na ngazi ya sekondari, ili tuweze kuboresha elimu yetu hapa Tanzania.